Taratibu tunasafiri pamoja. Kumbuka majina naitwa Banywe Size, na leo tunakwenda kupatia siri tano za namna mwanaume anaonyesha upendo. Kumbuka mwanaume anaonyesha upendo tofauti na mwanamke, na twende tuone siri hizi tano za namna mwanaume anaonyesha upendo wake. Na hapa tunazungumzia upendo kwa ujumla. Yes. Na upendo maana yake ni ile hali ama hisia za moyoni ambazo unaweza kuziona kwa vitendo katika kujali, yes, kuvumilia, lakini pia kujitoa, lakini katika uaminifu na heshima na mambo kama na hayo. Ni sababu gani mwanaume anaonesha upendo tofauti kabisa na mwanamke? Kwanza tuone ni sababu. Kunakuwa sababu tatu ambazo zinasababisha mwanaume anatoa upendo tofauti na mwanamke. Yes. Sababu ya kwanza ni sababu ya maumbile na homoni. Sababu ya maumbile na homoni. Kunakuwa homoni ambayo inaitwa testosterone, lakini pia kunakuwa na vasopressin. Na homoni hizo zinasababisha mwanaume anakuwa na hali ya nguvu na ujasiri, lakini pia anakuwa na hali ya kulinda, lakini pia na hali ya uwajibikaji. Na homoni hizi kwa mwanaume zinakuwa juu kabisa kuliko mwanamke, na homoni hizo zinapomwagwa ndani ya mwili kwenye situation fulani, hapo hapo mwanaume huyu anakuwa mtu ambaye anakuwa mwenye nguvu, jasiri, lakini pia ni mtu ambaye anakuwa na kitu cha kulinda ndani mwake, lakini pia na kuwajibika. Yes, hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ni maumbile ya mwanaume na homoni, kusema ni namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Yes, na sababu ya pili ni sababu ya malezi ya jamii tangu utoto wa mwanaume. Mwanaume amelelewa katika jamii kama mtu jasiri na imara. Wengi walikuwa ni wawindaji kwenye misitu, lakini pia wengi walikuwa ni wavuvi, hata wengine na wakafanya kazi ngumu. Hiyo imempa ujasiri wa kushindwa kuonesha mara moja hisia zake, na anakuwa mtu ambaye anajipambania mwenyewe. Yes, lakini pia katika jamii mwanaume aliambiwa usilie, wewe ni mwanaume, mwanaume hawi namna hivi. Na hapo utagundua ya kwamba hiyo ni malezi ya utotoni. Lakini pia mwanaume aliweza kufundishwa kuwajibika, lakini pia na kulinda familia. Yes, ndio maana hata nyumba ambayo imekuwa na wanawake 10 ama 20, wanapokuwa bila mwanaume wanajihisi bila ulinzi, lakini mwanaume anapokuwepo wanajiona wanakuwa na shujaa wa ukweli. Yes, hiyo ni sababu ya pili, ni malezi ya utotoni. Hiyo ni sababu ambayo imemfanya mwanaume aoneshe upendo kiutofauti na mwanamke. Yes. Lakini pia sababu ya tatu ni namna ubongo unavyofanya kazi. Yes. Ubongo wa mwanaume unafanya kazi tofauti na ubongo wa mwanamke. Ubongo wa mwanaume hulenga matatizo na suluhisho. Yes. Mwanaume anapokuwa katika changamoto, ubongo wake mara kwa mara unalenga matatizo ambayo amekuwa ndani na suluhisho lake. Tofauti kabisa na mwanamke ambaye atakuonesha machozi mengi na utakosa nini la kufanya. Hizo ni sababu kuu tatu ambazo zinasababisha mwanaume aoneshe upendo tofauti kabisa na mwanamke. Yes.
Sasa twende tuone ni namna gani anaonyesha upendo huo. Namna ya kwanza ya mwanaume kuonyesha upendo ni kutenda na kusaidia. Yes, mwanaume anasaidia katika kazi, matatizo au mahitaji yako. Hiyo ni namna yake ya kuonyesha upendo. Lakini la pili, mwanaume anaweza kukulinda na kukutunza. Mwanaume anataka kukupa usalama. Hiyo ni namna ya pili ya mwanaume kuonesha upendo wake. Lakini namna ya tatu, mwanaume anaweza kutoa vitu na mahitaji. Yes, mwanaume anaweza kuonyesha upendo kwa kutoka kwa msaada fulani wa kifedha ama kitu chochote ambacho anaweza akakutolea. Hiyo ni namna yake ya kuonesha upendo. Lakini jambo la nne, mwanaume anaonyesha upendo katika kutatua matatizo yako. Yes, anajaribu kurekebisha hali badala ya kuzungumza sana kuhusu hisia. Anakwenda directly kwa malengo na shida zako kuliko hisia kuongea sana. Lakini pia jambo la tano, mwanaume anaonyesha upendo katika uaminifu na uwajibikaji. Yes, anawajibika kwako, anatoa muda wake na kila kitu. Hizo ni namna za mwanaume kuweza kuonyesha upendo. Utakapotambua siri hizi, hautalalamika sana ya kwamba wanaume hawana upendo ndani mwao, lakini ni wewe ambaye haukutambua namna yao ya kuonyesha upendo. Asante sana. Kumbuka majina, naitwa Banywe Size, na tukutane katika somo la namna mwanamke anaonyesha upendo. Nawapenda sana na Mungu awabariki.